Ndio, Amplifier Clouds FM live unaisikiliza Dar es Salaam ndo tunapotokea. Mimi naitwa Frida Aman, niko na Vido Vidox. Ni time ya ukurasa wa kwanza wa Amplifier Clouds FM Video.
Bana page 1 tuko na Chino Wanaman.
Chino.
Na nimepiga story na Chino kwenye mambo mbalimbali. Moja ya kitu ambacho imebidi tumtafute Chino ni kwenye issue ambayo inaendelea mtandaoni. Sergeant Dogo Sergeant ambaye alikuwa anamfadhili aliposti mtandaoni kulalamika, kusema ameondoka na ataeleza alivyokuwa anafanyiwa. Chino ameamka yeye mwenyewe akaja mtandaoni akaandika, ngoja natamani nikusomee kile alichokiandika. Alichokiandika mtandaoni alisema, da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu akakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu kwa yote niliyokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi, utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Umeona, hii ni kwa fake, akawa mention pale watu wote ambao respect ndio kila kitu mdogo wetu. Umenielewa eh? Akimaanisha Dogo Sergeant. Sasa imekaa kama kuna shida. Inabidi tumtafute Chino. Na kwenye line tuko naye. We Chino, Chino vipi? Nini kimetokea?
Kaka bwana, mimi kiukweli sina cha kusema kwa sasa hivi. Muda utafika nitakwambia mwenye kaka yake.
Chino Kid.
Labda ungemsikia na Frida mwenyewe anaweza akawa na chochote kitu cha kutuambia.
Chino, uko freshi?
My sister, niko fresh.
Juzi kati bana nilisikia umesema kwamba watu wa Tanzania hawakuheshimu.
Yeah.
Hawakuheshimu upande gani? Yaani unahisi hauheshimiwi upande gani? Labda hebu tuelezee na heshima gani ambayo ulikuwa unatamani uipate.
Of course naomba nirekebishe kwanza, sijasema Watanzania waniheshimu. Watanzania waniheshimu zati wao wananisupport kila siku. Na kuna baadhi ya kaka zangu kama hivi wakina Vido, kama hapo Clouds na media zingine kubwa tu zinasupport. Ila kuna namna ya watu wengine unakutana nao wanakuuliza kwa udogo, wakuulizi kwa vitu ambavyo ulivyofanya. Wanapenda sana kukuuliza kuhusu upande, kwa nini uligombana na Marioo, kwa nini nini, kwa nini nini, lakini hawakuulizi kuhusu kwa wako na vitu unavyovifanya, kwa sababu lisha muziki na dancing hajanitambulisha mtu, ndio? Na nyinyi ndio watu ambao mmenipa support kwa kiasi kikubwa. So mimi nimeheshimu nafasi mlionipa, nimeipambania, napambana kuendelea kuheshimisha kwa upande wangu wa tasnia yangu ya dance, au sio bwana? Kwa hiyo nilikuwa naona labda mnaona move zile ambazo najitahidi, najipushi kwa udogo wangu ambao niko nao na kwa industry yangu ambayo niko nao, kwa sababu mimi ni dancer, nilikuwa dancer, nimekuja kufanya muziki kwa mafanikio ambayo nimeyapata kupitia muziki na kucheza na kwa kiasi kikubwa ambavyo nimenyanyua, na sasa hivi unaona kila dancer anatumia simu nzuri, kila dancer anaishi pazuri, hata yule ambaye hana jina kiivo. Kwa hiyo hiyo ni movement kubwa sana kwa mimi ninavyoona, kwa nilipotoka, kwa sababu mimi ndo mtu halisi, nilikuwa dancer, najua maisha ya kidancer, najua wapi tumetoka sisi dancers. Lakini kwa hii support ambayo mlinipa nyinyi wenyewe kuona huyu ni dancer ameamua kufanya kitu kingine kwa ukubwa bila kuangalia kama ni dancer, unajua mmenisupport kwa ukubwa sana na mileage yangu mkubwa. Unaona mpaka sasa hivi Maburundi, tunafanya show Burundi, tunafanya show Oman, tunafanya show Congo, tunafanya show kama hivyo UK mwezi wa 11. Hiyo yote ni nyinyi. Kwa hiyo hizo ni move ambazo nyinyi mmenisupport kama msanii, sio kama dancer, mkuniangalia kama dancer.
Safi sana.
So napaswa nielezee na nipewe heshima kwa kile ambacho nyinyi mmenisupport na mimi nimejiongeza kuweza kuipa heshima kwa kile ambacho mmekifanya kwangu. Lakini unakuta mtu anakuuliza kitu kingine, hakuulizi kwa ajili ya ukuaji wako, anakuuliza kwa ajili ya ugomvi, anakuuliza kwa ajili sio ulimtukana nani au nani ulijisikia. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nimecomplain. Kwa nini hamuongei kuhusu movement ili muendelee kunipa moyo nione ninapoenda ni sahihi au si sahihi. Yeah.
Safi.
Safi. Umeongea kitu kizuri na kinafikirisha kwenye upande mwingine. Of course, obvious una movement ambazo ziko wazi. Una vitu ambavyo vinafanya viko wazi. Mwanzoni wakati unaingia kwa ajili ya kuingia kwenye muziki, si ndio? Tukiacha kwamba ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda, lakini pia ni kwamba kwenye dancing ulikuwa haupati yale mafanikio ambayo yalipaswa kupatikanika, si ndio?
Ndio. Yeah, ndio.
Una madancers kibao Chino ambao wako chini yako, una wengine unaowafahamu.
Sahihi.
Unamshauri dancer akiweza kupata njia ya kuimba ni bora akaimba kuliko akawa dancer?
Yeah. Kwa tulipofika sasa hivi, kwa zamani nilikuwa naweza kumshauri na hata sasa hivi naweza kumshauri kwa sababu kila mtu ana future yake. Unajua dancing na kuimba kumekaribiana. Ndio maana unaona msanii wa kuimba lazima mtafute dancer ajifunze funze kidogo kucheza kwa ajili ya performance, ndio kunogesha performance au kunogesha kitu anachokifanya. Umeona? Kwa hiyo why dancer sasa tamani na yeye kuimba.
Kwani asitamani naye kuimba? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote vinaruhusa, lakini tunataka kutenga kwamba dansa ukiingia kwenye muziki, we dansa unaingiaje kwenye muziki? Kama mtu ana choice na anajiona ana talent, anaweza kufanya kitu kwenye muziki, mwache afanye. Sisi kazi yetu kusupport tu kitu kizuri. Kama atazingua ndo tunamwambia bwana, wewe bwana, huko kwenye muziki unakoenda huko sio bwana, hakupendezi wala huwezi kuimba. Unamwambia ukweli yake. Kwa hiyo mimi naona sioni utofauti au sioni ugumu wowote kwa dansa kuingia kwenye muziki, lakini tunashukuru Mungu mmetusapoti, sasa hivi tunapata mafanikio. Dancers wenyewe wana mafanikio makubwa. Mungu kwa kuwezesha vijana wengi kuwa na mafanikio pia. Shukuru Mungu.
Nice.
Safi, hongera, hata hilo ni jambo la heri. Napenda ambavyo umekuwa na moyo wa kusaidia kama hivyo. Ukiona tu kijana na kipaji, unamchukua, unakaa naye, unamlea kimuziki, mnaenda wote pamoja. Wako ambao wanatoa comment, kwa nini Chino hizi hela anazotumia kusaidia wengine asiinvest kwenye muziki wake huko international? Tumemwona anajaribu, anafanya makolabo South Africa, tumemwona anajaribu hadi madancers ambao wako TikTok wa nje wanacheza ngoma zake na nini. Hiyo zote tunajua ni investment. Kwa nini Chino asiinvest zaidi tena kwenye muziki wake kuliko hivi anavyokusanya watu wengi ambao mwisho wa siku inaonekana kama wanakuja baadaye kama wanamsaliti au watakuja kumsaliti?
Kiukweli mwanzoni mimi napenda kusapotiana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi pia nimesapotiwa. So nilimwahidi Mwenyezi Mungu kile ambacho yeye amenipa lazima na mimi nikirudishe kwa namna ile ambayo yeye amenipa. Kwa sababu mimi watu ndio wamenisaidia. Na watu wamenisaidia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapandikiza upendo ndani yao, kuona msapotiji huyu kijana. Kwa sababu wako vijana wengi mbona wanafanya muziki hawajasapotiwa kama ambavyo mimi nimesapotiwa. Kwa hiyo ni baraka. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nairudisha, umeona bwana, kama ambavyo nimepewa, na nashukuru Mwenyezi Mungu nipo mpaka leo. Pamoja na hiyo unachokisema ni sahihi sana, na ndio naanza kukifanya sasa hivi. Huu ndio wakati wa kufanya hicho ambacho umeniambia brother yangu, na naahidi Watanzania wataona kolabo nyingi za nje ya nchi na wataona nikienda kimataifa.
Unajutia kutoa misaada afu ukaja kusalitiwa kama hivi, au ukaogopa hofu isije ikatokea kama hizi lebo, kwa sababu tumeona Diamond, Harmonize na kina Alikiba ambao walikuwa na lebo, wasanii wakaondoka na wakaongea vitu vingine. Wewe hujaiona hiyo kuona hofu?
Haki ukweli inaumiza na inasikitisha sana sana, na japokuwa wengine wanaweka kwenye engo ya biashara, lakini biashara yenye msaada ni kitu kikubwa sana. Ule msaada hata kama ni biashara, lakini ule msaada ni muhimu sana kuheshimu, kwa sababu hiyo biashara yenyewe watu tunasaidiwa kuwekwa katika hizo biashara, kwa sababu wapo watu wengi wanataka kufanya biashara na watu na wana uwezo, wana muonekano, wengine wana vitu zaidi ya wewe, lakini kama umepewa nafasi katika hiyo biashara, ina maana ni love, ni upendo. Kama unaona mtu usipokuwa na urafiki naye hawezi kukuunganisha kwenye mchongo, au mtu usipokuwa mtu ambaye unaheshimu na una shukrani hawezi kukuunganisha kwenye mchongo.
Sawa.
Kwa hiyo biashara sometimes inakuwa ina msaada ndani yake, kwa sababu unakuwa unaokolewa kutoka sehemu hiyo unapelekwa kwenye sehemu nyingine. Nashukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kumkosea mtu yoyote ambaye amehusika kunipa mchongo na amehusika katika msaada katika maisha yangu, mimi sijawahi kumdharau yani.
Umezungumza kitu kizuri hapo mwanzoni pale, umesema kwamba Novemba unaenda UK, si ndio? Kwenye ni show ya aina gani, ilikuwaje?
Yeah.
Wape watu hiyo picha waelewe.
Ni gigs tu za klabu, watu wamenicheki DJ kama ambavyo wamenicheki Oman pia na show kesho kutwa tu hapa, kama ambavyo unachekiwa sehemu zingine. Mtu anakucheki Chino, tunakuhitaji, tupe process zako na hapa mimi kama hivi tumeconfirm, watu wameingiza advance, wasubiri kusafiri tu basi.
Okay, so utaenda labda na timu yako yote, hiyo inakuwagaje?
Kwa nje ya nchi inategemea na makubaliano katika price ya kulipana, ndipo hapo tunavyoconfirm na watu ambao unaenda nao, lakini mara nyingi naondokaga na watu wawili au watatu.
Nice bana. All the best Chino bana. Keep representing.
Shows again. Thank you so much man. Haya, hongera sana.
Haina noma.